Ladies and gentlemen, please welcome President-elect Donald J. Trump, First Lady Melania Trump.
Wakiwa wamevalia kofia zilizoandikwa Make America Great Again, kauli mbiu ya kampeni ya Trump, wengine walikuwa wamejifunika bendera ya Marekani. Wafuasi wa Trump walijaa pomoni kwenye barabara na kumbi mbalimbali kusherehekea ushindi wake. Ni rais wa 45 na 47 wa Marekani. Trump alishinda katika majimbo muhimu ya North Carolina, Georgia, Wisconsin na jimbo la Pennsylvania ambalo mara nyingi limeonekana kama eneo muhimu katika kinyang'anyiro cha White House na kumruhusu kupita kiwango cha chini cha kura 270 za uchaguzi ambazo zilimrejesha kwenye kiti cha urais.
Naona ni jambo la kusema kama la ajabu, kwa sababu wakati wote wa kura kule Kenya nimekuwa kule, na polling station kama hii itakuwa imejaa hooligans, itakuwa inajaa watu ambao bado wana chant majina za wale watu wana support. Mtu anapiga kura anabakia pale pale, na hapa watu wote wamepiga kura na kwenda.
I feel like my daughters have a better future than a lot of women did in my past. Maybe women who are way older than us didn't get the opportunities that I feel my daughters are going to have.
I have been a Republican for years since I've been in the United States, but today, honestly, I decided to vote for Harris.
Baada ya kushinda jimbo la Pennsylvania, Trump alipata kura 266 za chuo cha uchaguzi, pigo kubwa kwa ndoto ya Kamala Harris ya kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Marekani. Trump ndiye rais wa pili kuhudumu mihula miwili isiyofuatana baada ya Grover Cleveland katika karne ya 19.
So I just wanted to thank you very much for that. And you have some great senators and some great new senators. And it also looks like we'll be keeping control of the House of Representatives.
Sasa amerejea na kauli mbiu za kupinga uhamiaji na kuahidi kuboresha uchumi baada ya miaka mingi ya mfumuko wa bei wa bidhaa mbalimbali. Miaka mingi nyuma, kabla ya kugombea urais mara tatu mfululizo, Donald J. Trump mwenye umri wa miaka 78 alikuwa bilionea mwenye mbwembwe si haba nchini Marekani. Maisha ya tajiri huyo wa majengo huko New York, kwa mfano ghorofa la Trump Tower ambalo bila shaka ndilo jengo maarufu la tajiri huyo, na nyumba yake kwa miaka mingi yalikuwa kwenye magazeti ya udaku na runinga kwa miongo kadhaa kabla ya kujaribu bahati yake ya kuiongoza Marekani.
Project that Donald Trump.
Viongozi wa dunia tayari wamempongeza Trump. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kupitia ukurasa wake wa X amempongeza Trump kwa ushindi wake aliyoutaja wa kihistoria. Amesema kurejea kwake katika ikulu ya White House ni mwanzo mpya kwa Marekani na kwa ushirikiano mkubwa kati ya Israel na Marekani. Kwa upande wake, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amempongeza Trump na kuweka wazi kwa yuko tayari kufanya kazi pamoja kama ilivyokuwa katika miaka 4 ya utawala wake.
I like him a lot.
Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte ametoa pia pongezi kwa Trump kwa kushinda uchaguzi huo. Amesema uchaguzi wa Trump utakuwa muhimu katika kuimarisha jumuiya hiyo.
We've become friends over the last
Hapa nchini Kenya pia baadhi ya viongozi wamemhongera Trump. Ya Trump ya kijiri, Hulda Hilsi Momanyi, Mkenya kutoka kaunti ya Nyamira anayeishi Marekani, ameandikisha historia baada ya kushinda kiti katika baraza la uwakilishi la Minnesota na kuwa mwanasiasa wa kwanza mzaliwa wa Kenya kushikilia wadhifa huo nchini Marekani. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.